Kongo.
Na chuo kikuu cha Kiislamu kimefungua BEWA mjini Garissa na kuwashinikiza vijana katika kaunti ya Garissa kuchukua fursa hiyo kusomea kozi mbalimbali zinazotolewa na chuo hicho. Chuo hicho kinakabidhiwa vikali ama kibali samahani cha kutoa mafunzo ya chuo kikuu na mnamo mwezi Novemba mwaka jana kulingana na sheria ya vyuo vikuu mwaka 2012. Na vile vile chuo hicho kinaendesha shughuli zake kulingana na maadili ya dini ya Kiislamu ambayo yanasisitiza na kuangazia nidhamu na haki.
Ulimwengu ama dunia ama maisha pale yalipofika, bila elimu au ujuzi itakuwa vigumu sana kuishi maisha yaliyo bora, sio bora maisha. Kwa hivyo nawahimiza vijana na wazazi kwa pamoja, wamama halikadhalika, tuweze kutumia fursa hii ya chuo hiki ama kampasi hii hapa Garissa.
Kurudishia shukrani serikali yetu ya Kenya kwa kutambua university hii ya Islamic University na kuipatia chata rasmi ili wale wanafunzi ambao wanasoma hii university waweze kupata shahada ambayo inatambuliwa katika nchi yetu ya Kenya.
Kulete hapa hiyo university inasaidia vijana, wasichana wetu watakuwa kwa wazazi, watakuwa kwao nyumbani, watakuwa wanakula kwa nyumbani kwao, na hiyo degree itakuwa ni sawa. So tunashukuru serikali. Ile kitu tungeomba tu ni county government ianze kutafuta land ambayo ya kupeana hizi ma university.
We people in Garissa are very happy today for the opening of a new branch of the National Islamic University of Kenya, which has been given charter by His Excellency President William Ruto this year. We are grateful that they have, in their own wisdom, opened a branch in Garissa to give students an opportunity to learn here in